Sirikal okony. Manye uru kuma utera jokamba. Majapiny kukonya ng'eye gimonege ya. Nitaenda wapi? Nitaenda wapi? Mtoto wangu. Jamani serikali zinisaidie. Jamani serikali zinisaidie. Ndugu yangu Dennis, tukaenda moja kwa moja, akatuambia mtoto amecollapse ndani ya darasa akiwa na mwalimu ya maths asubuhi mwendo wa saa 2:30.
Hii maneno yenye walimu wanasema ati mtoto alicollapse kwa class akaenda tu hivyo. Tunataka tujue kwa nini mtoto hakukuwa mgonjwa, wamemchukua wamempeleka kwa mochari, wamempasua, wamemfanyia kila kitu. Hatujaiona sheria kama hiyo. Mtu akikufa lazima mtu wa familia afike huko. Ye mwenyewe ndiye anatoa ID yake. Akishatoa yeye ndiye ataamua mtoto aekwe huko ama apelekwe kwingine.
Sasa kitu tunataka tuchunguze, serikali tusaidie kuchunguza kenye kilisababisha kifo cha Frederick.
Naomba tu tujue haki, haki tu itendeke kabisa. Tunaomba serikali ingilie katikati, mapolisi waingilie, watuambie shida iko wapi, then we can now bury the body.
When we went and assessed and found that the boy died, he was in the ward, and even the sub-county director, Mabera, came there and saw the body. We were there with him. And then from there, that is the time I called the parent, the mother, to come. But she was not receiving the phone, and it took some time before she got that information.